Manake viongozi hawa wawili ni lazima waweze kupatana pale, na kama ni kupatana itakuwa ni njia nzuri nzuri na nzuri zaidi ambayo itakuwa hiyo inafanya wananchi watakuwa wanaishi vizuri. Manake endapo kinara wa Azimio Raila Odinga atakuwa pale anaenda na aseme kwamba Rais Ruto, okay, ni sawa, mimi katika uchaguzi mkuu naona kwamba ulifanyika, nilikuwa natabiria kwamba mimi nitaweza kushinda, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndio anakuwa anapanga kwamba huyu ndiye kiongozi, huyu ndiye ambaye ana uwezo wa kuliongoza taifa la Kenya. Kwa hivyo naona kwamba Mwenyezi Mungu na pia wananchi wakaweza kukuchagua wewe. Kwa hivyo vile ambavyo waliweza kukuchagua wewe already ni sawa, Mwenyezi Mungu ameweza kupanga hivyo. Nimeweza kupigania hiki kiti cha urais kwa muda mrefu, lakini naona kwamba Mwenyezi Mungu hajaweza kunijalia niweze kuliongoza taifa hili la Kenya. Kwa hivyo mimi nachokuomba kwamba tuweze kushirikiana kuweza kufanya hii kazi. Sitaki kwamba tuwe na handshake, bali mimi nitabaki kama kiongozi wa upinzani. Kama umeweza kusema kwamba utakuwa unaniundia ofisi yangu nipatie, ili kwamba niweze kutekeleza kazi yangu ya kuwa kiongozi wa upinzani, ili kwamba swala hili la migawanyiko ya kisiasa liweze kuondoka. Manake endapo tutazidi kuendelea na hii hali ya kwamba watu wanagawanyika kisiasa, huyu anasema kwamba mimi nina support chama cha Azimio, huyu anasema kwamba ana support chama cha Kenya Kwanza, basi nchi itakuwa inachomeka. Manake katika maandamano ambayo yalikuwa yanafanyika, kuna hata wengine waliweza kutoa tofauti zao za kidini. Ukiangalia katika sehemu ya Kibra kule Nairobi, basi kuliweza kutokea hali ya kuwa huyu anasema kwamba mimi ni Muislamu, huyu anasema kwamba mimi ni Mkristo, mpaka ikafikia mahali kwamba kanisa na msikiti ikaweza kuchoma. Kwa hivyo maandamano ambayo hayo ni ya kisiasa yanakuwa yanaelekea mahali ambapo hapo yanafikia kwamba watu wanakuwa wanaingia katika utofauti wa kidini, ambayo itakuwa ni hatari zaidi, kwa sababu kila mmoja hapo na uhaki wa kuchagua ile dini anayokuwa anataka. Na sidhani kwamba swala hili la maandamano lilikuwa liweze kuenda mpaka lifikie mahali kwamba watu wanakuwa wanashindana kidini. Kwa hivyo tumekuwa tukiona kwamba pia kuna baadhi ya viongozi wa kidini na pia viongozi walio serikalini na pia marais, unaona, na pia maseneta kutoka katika nchi tofauti tofauti. Maana wiki zilizopita tuliweza kumuona seneta wa kule Amerika na pia wa China aliweza kufika hapa nchini ili kwamba kuweza kufanya ile mazungumzo kati ya viongozi hawa wawili, kuona kwamba ni njia gani ambayo watakuwa wanafanya ili kwamba hali hii isiweze kurudi. Maanake hali iliyokuwa mwaka wa 2007 haikuweza kuwa hali nzuri na haikuwa hali ya kuwa inapendeza. Maanake wengi waliweza kuangamiza maisha na swala tu dogo ambalo hilo linaweza kuweza kusuluhishwa. Kwa hivyo endapo watakuwa wana mazungumzo, wao watakuwa wanakubaliana hiyo siku ya kesho. Maanake leo Rais William Ruto atakuwa anachagua wale wabunge wake ambao watakuwa wanawakilisha chama chake katika mazungumzo baina ya serikali na kinara wa Azimio Raila Odinga, ili kwamba aweze kuwasilisha yale matakwa yake. Hii ndio itakuwa njia nzuri, na endapo pia pale kutakuwa kuna kuwa na hali ya kwamba hawezi kushikana, wao wakizungumza hivi atakuwa anazungumza hivi, anazungumza hivi, atakuwa anazungumza hivi, mpaka mwisho wake waweze kukosana. Mimi sishauri kwamba kinara wa Azimio Raila Odinga aweze kuingia tena uwanjani, aweze kufanya maandamano, atakuwa hii nchi anaichoma. Manake kwa sasa endapo atatangaza tena maandamano, basi hali ya nchi itakuwa mbaya zaidi na mambo hayatakuwa mazuri, biashara zitaharibika, watu wanaweza wakafariki pia nao, na hali ya nchi itakuwa ni mbaya zaidi. Na naona kwamba endapo pale kwanza angefikiria swala hili la kuwa kutakuwepo na, yani waweze kufanya mazungumzo kama hivi ambavyo Rais William Ruto amesema kwamba kuwe na mazungumzo, basi naona kwamba ile hali ya kwamba wengi waliweza kuangamiza maisha, biashara zikaweza kuharibiwa, masuala hayo yasingekuwepo. Kwa hivyo kwa sasa endapo kutakuwa hakuna makubaliano ambayo kinara wa Azimio yatakuwa pale yanamfurahisha, aweze kutafuta njia nyingine mwafaka ya kufanya kwamba matakwa hayo yaweze kusikizwa. Maana swala la maandamano tumeweza kuliona tayari. Swala la maandamano tumeweza kuliona tayari na tumeweza kuona ule ubaya wake, na ubaya wake tumeweza kuona kwamba hali ya nchi inakuwa mbaya.
Manake anakuwa analilia kwamba gharama ya maisha haiwezi kupungua, lakini ile kwamba anakuwa anasema kwamba gharama ya maisha ipungue, yule mwananchi wa kawaida ambaye anakuwa pale anamlilia ili kwamba aweze kupata kwa bei nafuu bidhaa muhimu, unapata kwamba yule mwananchi anakuwa anajeruhiwa, yule mwananchi anakuwa anapoteza biashara yake. Manake kuangalia kweli mjini Nairobi maandamano yalikuwa yanafanyika yaliweza kulemaza mambo mengi zaidi, manake kuna wahudumu wa daladala, kuna hili swala la uchukuzi iliweza kuharibika. Kuna wengine waliweza kufunga maduka yao kwa sababu wanahofia kuweza kuporwa, na pia hata kuna wengine ambao waliweza kufikia mahali kwamba wanapoteza bidhaa zao muhimu. Maanake umefungua biashara yako, maandamano yanapitia pale katika sehemu ambayo unakuwa unauzia bidhaa zako, bidhaa zako zinakuwa zinaharibiwa, hivi kwamba nchi ikawa ipo mahali pabaya. Lakini endapo utakuwa wanakaa hiyo siku ya kesho, waweze kuzungumza, waweze kusikizana, waweze kutafuta njia ambayo hiyo itakuwa muafaka ya kuona kwamba watakuwa wanasikizana vizuri, nchi itakuwa vizuri. Na uchaguzi umepita kwa sasa, uchaguzi ulipita tangia mwaka jana. Kwa sasa ni tuweze kujenga nchi, na kujenga nchi si kujenga nchi kwa kuweza kumwaga damu, ila ni kujenga nchi kwa kuona kwamba unatafuta njia nzuri zaidi ya ujenzi wa nchi. La sivyo basi atakayeumia sio kiongozi. Maanake katika maandamano hayo hatujaweza kusikia kiongozi yeyote ameweza kujeruhiwa, ila ni mwananchi wa kawaida ndiye ambaye anakuwa anajeruhiwa katika swala lile. Kwa hivyo ni lazima kwamba tuone kwamba tunatafuta njia nzuri ya kuweza kuona masuala haya yanakuwa yanafanyika vizuri. Kiongozi asikwambie kwamba twende tukafanye maandamano ili kwamba niweze kutetea hali yako ama niweze kutetea haki yako. Atakwambia kweli tuende katika maandamano, lakini yeye atakapokuwa katika yale maandamano atakuwa yupo ndani ya gari yake, na gari yake huenda ikawa hata haingii hata risasi wala hata chuma ikagongwa haiwezi ikaingia. Lakini wewe mwananchi wa kawaida unakuwa uko pale, umekuwa pale, huna chochote ambacho hauna chochote ambacho kinakuwa kinakulinda wewe. Unafanya ile maandamano yako, mwisho wa siku unakuwa unarushiwa vitu machozi, unakuwa unapigwa, wengine hata wanakuwa wanajeruhiwa vikali zaidi na maafisa wa usalama, halafu ama hata uchukuliwe upelekwe ukafungwe. Unaona? So inakuwa ni hali ambayo hiyo ni hatari zaidi, na endapo itazidi kwa hivyo basi mambo hayatakuwa mazuri hapa nchini. Hii ni Pwani News.co.ke, kituo nambari 1 mkoani Pwani ambacho kinakufahamisha yote yaliyokuwa yanajiri Pwani na Kenya nzima. Kama ndo mara yako ya kwanza, hakikisha kwamba una subscribe ili kwamba mambo haya yote uweze kujipatia mambo mazuri zaidi ambayo yatakuwa huyakosi popote pale ambapo utakuwa unayahitaji. Cha msingi tu una subscribe, una like, una share, alafu utakapokuwa moja kwa moja utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata chochote. Na pia unaweza ukajoin Pwani News katika link ambayo ipo hapo chini, alafu ukawa member ili kwamba chochote ambacho tutakuwa hapa tupo nacho utakuwa mtu wa kwanza kuweza kukipokea.